Naitwa Debora Kasiano Manueli. Nashukuru uongozi wa juu hadi uongozi wa chini pamoja na kanisa lote. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu la leo ni msijisumbue. Inatoka katika kitabu cha Wafilipi 1:4-6. Wafilipi 4:6, nayo inasema: Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Amina. Neno la Mungu linatufundisha kuwa tusijisumbue na neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Amina, watu wa Mungu. Mungu alivyosema hivi, anajua kuwa kuna watu wanajisumbua na vitu ambavyo visivyofaa, kama watu wengine wanaenda kwa waganga ili wafanikiwe vitu vyao, watu wengine wanaenda wanaabudu miungu badala ya kumwabudu Mungu. Hao ni hawana imani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika neno letu tunaona kuwa mtu yoyote anayejisumbua na vitu visivyofaa hawezi kufanikiwa kwa jambo analolikusudia ili alifanikiwe. Amina. Kwa hiyo mioyoni mwetu tunatakiwa tujue kwamba tusijisumbue na vitu visivyofaa, bali tumkimbilie Mungu ili tuweze kufanikiwa. Amina. Neno langu limeishia hapa. Kwa kunyenyekea tuinamishe vichwa vyetu chini ili tuweze kuomba. Ee Mungu, nakushukuru maana umeniongoza kusema neno hili. Naomba ukaweze kufungua fahamu zetu ili tuweze kulielewa na kuishi katika jamii. Amina.
Amen.